Nashukuru sana kwa kuona mkoa wa Tanga. Operation nyingi ambazo tunazifanya na tunaendelea kuzifanya ni katika kulingana na changamoto. Baada ya kuripoti mkoa wa Tanga, kitu cha kwanza niliangalia changamoto ambazo tunazikabiliana nazo mkoa wa Tanga, hasa katika swala zima la ulinzi wa usalama. Baada ya kuziona changamoto hizo, nikatengeneza mpango kazi ambao kulingana na mpango kazi mkakati wanaita, kwamba kila operation inategemea na aina gani ya uhalifu unapambana nao. Tulikuwa na uhalifu mbalimbali, tuna uhalifu wa wizi wa pikipiki, lakini pia tuna uhalifu wa uvunjaji ambapo watu wengi sana wameibiwa TV mkoa wa Tanga, wanavunja wanaiba TV na electronics. Lakini pia tulikuwa na changamoto ya hao watoto ambao kwa ujumla wao ni vibaka, lakini kwa Tanga walijiita kundi la watoto wa Ibilisi, ambapo mbali ya wizi kuibia watu simu na vitu ambavyo walivyonavyo mwilini, lakini walikuwa wanajeruhi, lakini mbaya zaidi walikuwa wanafanya vitendo vya udhalilishaji pale ambapo wakikukuta hauna kile unachokitaka, labda wanakuhurumia wasikuumize, lakini wanakufanyia vitendo vya udhalilishaji. Kwa mfano, kuna mama ambaye alifanyiwa kitendo cha udhalilishaji baada ya kukosa kile walichokuwa wanakitaka, labda kumpora simu na vitu kama hivyo, kwa umri wake wakamlazimisha awanyonye makwapa. Alivyokataa kuwanyonya makwapa, wakamfanyia yeye kitendo kibaya sana, ambapo walimnyonya sehemu zake za siri mpaka kufikia kuvimba. Lakini mashehe wakienda msikitini asubuhi wanawasachi, obviously shehe hawezi kuwa na hela mfukoni wala anaweza akawa asiwe na simu. Wanachomfanya wanamwekea, wanamwashia kiredio kulingana na zile simu walizoziiba, wanamchezesha singeli, labda kwamba ukitaka tusikuzuru labda cheza singeli. Kwa hiyo unakuta shehe anacheza singeli mpaka muda wa sala ule unapita. Kwa hiyo kutokana na matukio hayo, basi tulitengeneza mpango kazi, ambapo mpango kazi huo tumefanya operation mbalimbali ambazo naweza kusema kwa kinywa kipana kabisa kwamba tumepata mafanikio makubwa. Kwa mfano, wizi ule wa TV umepungua kwa asilimia kubwa, sababu nazunguka kwenye vituo vya polisi na kagua vitabu, kwa kweli wizi wa TV umepungua. Walau mafanikio ya kuzikamata zile TV bado ni mdogo, kwa sababu TV zinaonekana zinavuka, zinaenda Zanzibar, zinauzwa kama used, na baadhi zinauzwa humu humu ambazo tumefanya operation na tumezikamata. Lakini hawa watoto wa Ibilisi, nilitoa taarifa ya mwezi wa 10, tulikamata jumla ya watoto 117, ambapo katika mahojiano walikiri matukio mbalimbali, ambapo baadhi yao ni wadogo sana, wengine ni chini ya miaka 10. Kwa hiyo wale tumewakabidhi kwa wazazi wao, na wale ambao umri wao ni mkubwa na matukio ambao wengine wametajwa kabisa kushiriki na wengine wamekiri kwamba wameshiriki kujeruhi watu na kufanya uhalifu, wale tumewaandalia mashtaka na mashtaka yao yanaendelea mahakamani. Na huu mwezi wa 11 bado operation zinaendelea, lakini mpaka sasa hivi jumla ya watoto wa Ibilisi waliokamatwa ni 102 ambao wako katika umri tofauti tofauti. Tuna watoto ambao tumewakamata watoto 43. Katika hao watoto 43 wanajihusisha na madawa ya kulevya, kwamba mbali tu ya kutajwa ni watoto wa Ibilisi au kukamatwa kujihusisha na vitendo vya watoto wa Ibilisi, lakini tumewafanyia upekuzi na kuwakuta wana madawa ya kulevya na baadhi yao wanauza madawa ya kulevya. Lakini wapo ambao wana umri mkubwa wanaoshirikiana na hao watoto wa Ibilisi ambao ni watoto kama 12, watu wazima kuanzia 17 mpaka 21. Hao wako 12 ambao wao wanajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya, lakini pia ni receivers wa hivi vitu ambavyo hao watoto wa Ibilisi wakiwapora watu, wakiwanyang'anya baada ya kufanya vitendo vya uhalifu, wanawapelekea. Lakini baadhi ya watoto ambao wako chini ya miaka 18, wanane wenyewe pia wamekamatwa wafanya biashara ya bodaboda. Lakini tu sio pia wakifanya biashara ya bodaboda, wamekiri kwamba wakati wanaendesha hizi bodaboda usiku wanatumia hizi bodaboda kwenye kufanya uhalifu. Kwa hiyo utakuta zile bodaboda zao hazina namba, hawana helmeti, hazina insurance, na nyingi zimekutwa ni bodaboda, ni pikipiki za wizi. Kwa hiyo operation hii ni endelevu kwa sababu tunaziona changamoto zilizopo, na Tanga kwa kweli ilikuwa ikifika saa 3, saa 4 watu hawatembei, mabichi humo, wale watoto walikuwa wamesambaa kila mahali. Lakini sasa hivi Tunashukuru wananchi wanaleta mrejesho kwamba mkoa wa Tanga unaendelea kuwa shwari, watu wanatembea usiku bila kupata madhara. Lakini pia na nachojivunia ni kwamba wazazi sasa wamepata mwamko, wameona, kwa sababu ile mama mkanye mwanao, ile slogan yangu mama sio slogan, ni hasa mama mkanye mwanao, sababu usipomkanya nikigundua mama unajua wewe mtoto wako ni mhalifu, nilikamata na baadhi ya wazazi ambao wanahusika. Kwa hiyo kwa kukamata baadhi ya wazazi wamevolunteer wao wenyewe na kuja kwangu kujisalimisha kwamba kamanda, mimi mtoto wangu ni mhalifu na anatoka saa hii anarudi asubuhi, kamanda nisaidie. Lakini naipata pia changamoto baadhi ya wenyeviti wetu wa mitaa wamekuwa ni watetezi sana ya watoto wahalifu. Unafanya operation, unakamata, lakini yeye mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio anakuwa kipaumbele kusema kwamba hawa watoto sio wahalifu, wanaonewa, lakini hakuwahi kuja kusema wahalifu ni kina nani. Kwa hiyo baada ya wahalifu kukamatwa, yeye ndo anakuja kusema kwamba ni wahalifu, wakati na hiyo mitaa, kwa mfano Magomeni, Masiwani, Duga huko, Maforoni huko ndio ambako ni sehemu tete, Makorora, mitaa ya Makorora. Hao wenye viti wote wamekataa kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi, hawataki kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, na mbaya zaidi unapokamata wao ndio wanakuwa vipaumbele kuja kuwakingia vifua hao watoto wahalifu. Naomba tu nichukue nafasi hii kuwaeleza wenye viti wa serikali za mtaa, na nitafanya kikao na wenye viti wa serikali za mtaa wote wa hapa mjini manispaa ya Tanga, tuonyane kwamba kama wewe hujui kama una wajibu kikatiba na kikanuni kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi imekupa jukumu wewe mwenyekiti wa serikali za mtaa kwenye swala zima la polisi jamii na ulinzi shirikishi. Kwa hiyo unatakiwa kikanuni uanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi. Hujaanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, eneo lako ni tete, nitakujia, nitakukamata. Naamini unashirikiana na wahalifu na ndio maana hutaki uanzishwaji wa ulinzi shirikishi, usimamie vikundi vya ulinzi shirikishi vianzishwe. Kwa msije mkaona kamanda anatuonea sisi ni wenye viti. Wenye viti ni wajibu. Wenye viti sio kiti tu kukalia. Una wajibu mkubwa wa kwanza ni amani. Na amani inaanza na wewe mwenyekiti na wananchi wako. Sasa kama wewe mwenyekiti husimamii amani ya eneo lako, unategemea nini? Kwa hiyo wewe huisaidii serikali ambayo imekuweka madarakani. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inataka amani, na ndio maana imeweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi swala zima la polisi jamii na ulinzi shirikishi. Kwa hiyo ni waase wenye viti wanaotetea wahalifu. Nitawahesabu na wao ni wahalifu kama wahalifu wengine, kwa sababu hawaisaidii serikali kupambana na uhalifu.